Bwana, hii ni 93.7 Jembe FM. Moja ya stori ambayo nakusogezea hapa katika kile ambacho mimi nimekisikia na nimekuja kutaka kujidhihirisha ni kwamba bwana, katika jiji la Mwanza unaambiwa tasnia ya filamu inakuwa kwa ukubwa zaidi. Ni kwa namna gani? Nipo na ndugu zangu hapa watajitambulisha la kufahamu kile ambacho nakimaanisha. Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Bwana, wewe unakuita nani?
Naitwa Philbert Ngaimisi. Yeah.
Brother?
Mimi naitwa Emmanuel Magi.
Octavian Charles.
Kwa anayewatizama natamani kuwafahamu nyie ni akina nani?
Mimi ni producer wa tamthilia ya Chaguo, lakini na kazi mbalimbali ambazo zinaendelea kuruka kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii.
Ngaimis Film.
Ngaimisi Film Production ndo kampuni yetu.
Sawa. Mna bidhaa gani ambayo iko sokoni kwa hivi sasa?
Kwa sasa kuna kazi ambayo ni ya moto, ukiachilia mbali hizi kazi za nyuma, ila kwa sasa tuna tamthilia kubwa sana inaitwa Chaguo. Kwa hiyo kwa ambaye amebahatika kuiona, siwezi nikaisimulia, yeye mwenyewe anafahamu. Dunia ikasome hizi tamthilia ambazo unaziona zimekuja nyuma nyuma, hizi tuna ambazo watu walikuwa wanaziona ni kubwa, tumekuja kuzifunika. Hata ukiangalia namba za viewers na nini zinatembea, kazi inatembea.
Brother, unasimama kama nani kwenye Chaguo?
Nasimama tu kama baba mwenye nyumba. Yeah.
Kaka hapa.
Kama pastor.
Bwana, tumeshuhudia tamthilia zimekuwa zikizungumzwa kwa hivi karibuni kama watu wanakopi sana, wengine wanaiga, lakini pia stori kubwa imekuwa ni mapenzi. Ninyi mnajitofautisha vipi na baadhi na haya ambayo yanazungumzwa?
Ni kweli watu wanakopi, lakini nikwambie tu sio kukopi tu. Kwa sasa hivi ni watu wamepata tu nafasi ya kuitwa wasanii, lakini wengi sio wasanii. Wangekuwa wasanii wasingekuwa na kopi. Msanii ni mbunifu, msanii ni mtunzi, yani mtu ambaye analeta kitu chake cha tofauti. Msanii alikuwa ni mtu mmoja tu, Steven Charles Kanumba. Ukiangalia kampuni yake ilikuwa imesimama, ukiangalia movie yake ambayo kwa mfano amezalisha movie leo na movie ya kesho nakuta zinatofautiana. Lakini wewe fuatilia tu tamthilia ambazo unaziona zimeiti hapa mtandao, hapa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media. Ukiangalia nyingi zinafanana story story. Kwa maana yake hapo wasanii hawapo, wabunifu hatuna. Ila kwetu sisi, angalia Chaguo. Angalia ile tamthilia ya Chaguo afu niambie tumekopi wapi. Kila kitu kinatofautiana, yani familia pale tumezitengeneza, hata tamthilia nyingine ambazo zinakuja zinakuwa tofauti. Kwa hiyo watu tu kama wanavyotuamini, waendelee kutuamini, tutakuja kutofautisha sasa. Au nikuulize swali. Kwa nini Baba Asma hajatoa tamthilia nyingine mpaka imeenda episode ya 160 na ngapi, 150, anaenda 150? Kwa sababu ubunifu hawana. Kwani kuna wasanii hapo wamepata nafasi tu ya kufahamika tu. Angalia tamthilia ya Chaguo afu utaniambia.
Kwa mnataka kuniambia ninyi mnawakimbiza wale ambao wanaona wao wanafanya vizuri nje ya Mwanza au Tanzania kwa ujumla?
Kwa sasa hatuna mshindani sisi, mimi nikwambie tu. Hatuna mtu ambaye tunashindana naye, ni watu tu wamepata kaupepo ka kufahamika basi. Wangekuwa washindani, Baba Asma angefikisha hata episode ya 50 au ya 100 tu mwisho akaleta kitu kingine. Lakini angalia kasi zinazidi kuongezeka tu. Jua Kali imetoka lini? Lakini mpaka leo bado inaendelea. Maana yake watu ubunifu hawana. Kwa kwetu sisi naleta kitu cha tofauti. Kampuni yetu ya Ngamizi Film Production kwa ukanda huu, kwa kanda ya Ziwa, kwa Mwanza yetu, Dar es Salaam wajiandae. Yeah.
Bwana, mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Katika wewe unaionaje tasnia ya filamu kwa sasa kwa Tanzania, na ninyi mnaleta kitu gani cha utofauti?
Mimi niseme tu kwamba tamthilia zetu ziko juu, umeelewa? Lakini nikija kuangalia kabisa kwenye tamthilia yetu ambayo tuliyoianzisha hii, tuna mapinduzi makubwa sana. Sio wasanii wa Tanzania wengi wanategemea sanaa iko Dar es Salaam, hapana. Umeelewa? Sanaa ni popote pale kwenye mikoa yetu. Kwa hiyo namaanisha tukusema kwamba Mwanza tumejipanga. Tunafanya kitu kizuri na Watanzania waanze kutuona kwenye Chaguo. Chaguo iko vizuri vizuri. Hatukopi kama wasanii wa Dar es Salaam wanakopiana. Angalia wasanii juzi juzi kama kina nani, kina Steve na nani huyu na Mata wamekopiana nani kazi. Sisi hatuko kwa ajili ya kukopi. Sisi tunafanya vitu vizuri, Watanzania wapokee Chaguo, na sasa hivi na bamba sana. Kwa hiyo ninaomba sana Watanzania wenzangu tuifuatilie Chaguo. Hatuna swala la kukopi. Sisi tunafanya kitu halisia kabisa na watapenda.
Sawa. Tukizungumzia kwenye ubora wa production, kuna watu ambao wamejizatiti vizuri sana kwenye production, yani vifaa, kila ambacho picha wanayoitoa yani inakuvutia. Ninyi hili mmejipanga vipi kupambana katika kuhakikisha kwamba tamthilia yenu inafuatiliwa kwa sababu ya ubora, sauti, muonekano
Kwanza kameramani hawezi kuwa bora kama hajapata msanii bora. Kwa cha kwanza wasanii walioshiriki Chaguo wote kabisa ni wasanii bora. Kwa hakuna ubora wa msanii kama hakuna director. Director wa Chaguo yuko bora. Kameramani wa Chaguo yuko fit. Kwa hiyo watu wote walioshiriki kwenye Chaguo, kuanzia wasanii, waigizaji, wanaoshoot, wanaodirect, producer, watu wana taaluma zao. Kwa hatuishii kuigiza, ya tuna taaluma ya sanaa yetu. Kwa hiyo Chaguo ina ubora kuanzia taaluma, kuigiza, kushuti na kuongoza kazi yetu. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye ubora. So tuna taaluma ya kazi yetu.
Bwana producer, neno la mwisho kwa anayekutizama.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanatufuatilia, mimi niwaambie tu watupe muda. Yes. Wasione kwamba tujitambulishe, tumejitambulisha tumetoka kanda ya Ziwa wakabeza, kwa sababu walio wengi wanabeza kwamba kazi za Mwanza sio bora na nini. Kwa hiyo kabla haujatuhukumu sisi, hebu nenda kaangalie Chaguo. Kwa hiyo ukishaangalia tunakuahidi kitu kizuri kingine kinakuja. Sio Mwanza tu, hata Dar wajipange. Sisi tunaangalia soko la Afrika na dunia. Dar hatuna mtu wa kushindana naye.
Okay.
Kama wanabisha waangalie Chaguo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.